Na tangu muingie kwenye vikoba, si vikundi vya uzalishaji mali na nini, wanawake wamebadilika sana na vigango vimebadilika. Kwa hiyo ukisikia kuna nani kuchangia nani kununua uwanja wa jimbo, askofu anataka kununua uwanja wa jimbo, wanapeleka nani dozi maparokiani, wachangaji ni WAWATA hawa, uongo kweli? Lakini matokeo ya vikoba vikundi hivi. Kwa hiyo mwanga huo uwe mkubwa. Mwanzoni mambo ya vikoba haya yalikuwa chini sana. Mikopo yenye lengo la kuwasaidia kina mama waondokane na umaskini. Alafu kuna malezi ya watoto, mambo ya umoja na maendeleo hayo. Umoja na maendeleo. Sio mmoja afanye peke yake, lakini na wengine. Lishe bora katika jamii. Lishe bora. Siku hizi hatusemi sana juu ya lishe. Watoto wenye kwashakoo wachache sana. Ila lakini wapo. Wapo. Lishe bora. Mwenyekiti wa WAWATA wa kigango au wa parokia au wa jumuiya anafikiri ni anawaunganisha wanawake tu katika mambo yanayohusu michango ya kwenda kongamano la WAWATA jimboni. Ni pamoja na mambo kama haya, kuhamasisha kina mama wenzake lishe bora kwa watoto. Na siku hizi serikali iko vizuri. Kuna watu wa serikali katika vijiji, ustawi wa jamii na kadhalika. Na sasa hivi mko vizuri sana. Hawa akina mama hawa waliotumikia misa leo hawa ni makatekisa akina nani? Wako vizuri sana dada. Yaani yeye wanawake mlikuwa mmelala usingizi, mmeachia wanaume kwenye mambo ya uenezaji wa Injili. Unafika ngoni hakuna hata katekisa, hakuna hata mwalimu wa kuongoza ibada. Siku hizi akina mama wanaongoza ibada huko vigangoni ni WAWATA hao. Wapigeni makofi mengi sana.